Ni nini? Uwezi ukasema utaishi mwaka mzima bila kumkosea mwenzako. Ni kitu ambacho hakiwezekani. Binadamu tuna mapungufu mengi. Tuna mapungufu kwenye kufikiri, tuna mapungufu kwenye kuongea, tuna mapungufu kwenye kutenda. Jambo ambalo mwenzako anataka kulifanye faster, unatumia mwili, utumii mashine. Kuna wakati unajikuta umechelewa. Kuna jambo ambalo mwenzako anaongea, unatumia akili na ubongo ambavyo vina mambo mengi, uende ukamtafasiri tofauti. Yaani mwanadamu kwa bahati mbaya una kichwa kimoja. Hauna vichwa vingi, una kichwa kimoja. Ndani ya kichwa hicho hicho unawaza renti ya nyumba, kulipa kodi ya mtu. Ndani ya kichwa hicho unawaza school fees ya watoto wako. Ndani ya kichwa hicho unawaza mume wako, unawaza mke wako. Ndani ya kichwa hicho unawaza. Kwa hiyo ndio maana kuna wakati unaweza ukamsalimia mtu asiitikie sawa sawa, ukafikira na kiburi, kumbe wakati huo kikao cha kodi cha rent kilikuwa kinaendelea. Kwamba muda umeisha, ilikuwa nilipe mwishoni mwa mwezi, sasa hivi nitalenga. Mwenye nyumba anapiga simu. Kwa unajadili habari za rent, mtu anasema mwakeye, mtu anasema murakoze, mtu anasema sijui nini, wakati mwenzie kikao cha rent kinaendelea. Wewe unafikiri unasalimia mtu, kumbe unasalimia kodi ya nyumba. Unafikiri unasalimia mtu, kumbe unasalimia school fees. Unafikiri unasalimia mtu, kumbe unasalimia migogoro ya familia yake. Amen. Sasa ukisema unaniambia kwamba utakaa na mtu hapo nyumbani asikukosee, afanye kila kitu perfect, hiyo kitu haipo tena, usahau. Amen. Unanielewa? Labda mupo ambao unaishi hujawahi kukosea. Upo hapa, punga mkono tukupigie makofi. Wewe ambaye kila kitu unafanya on time, kila kitu kiko sawa, kila kitu wapi? Wengine hata kuingia tu kwenye semina hapo umechelewa. Mwangalie jirani yako, mwambie umefika saa 8 hapo. Muulize hujamkosea askofu sasa. Yaani leo tu umekosea tayari. Tulipatana semina tunaanza saa ngapi? Wewe umefika saa ngapi? Saa 9 na. Sasa ndio tukae kukulaumu tu, amefika amechelewa. Tukulaumu tu amechelewa. Huna usafiri. Umejipa, nani? Hata hivi tunavyokuona tunakushukuru. Umepambana. Amen. Wengine mmetokea kazini, wengine mmetokea mahali mlikuwa na matatu, matatu haiendi inasimama kila mahali. Sasa tunakulaumu wewe ulikuwa dereva au ulikuwa makanga. Kwa lazima tuwe na uelewa mpana kwamba watu wana matatizo yao, watu wana shida zao. Kuna wakati utawahi, kuna wakati utachelewa. Sisi maombi yetu ni uwe unawahi wakati wote, lakini tupo duniani. Unafika mahali unashangaa barabara imeblock. Sisi tunakupigia uko wapi? Nakuja. Uko wapi? Nakuja. Kumbe umewahi siku moja kutamani hata ushuke utembee kwa mguu. Matatu zimeshonana, magari yameumana, magari ya utachelewa ibada. Sisi kama wachungaji tutakwazika, lakini lazima tujue we ni binadamu, una vitu vingi. Amen. Kuna wakati utafanya kitu ambacho hakistahili kwa mwenzako, lakini lazima mwenzako awe mwelewa, awe tayari kusamehe. Sasa kuna watu hawataki kusamehe, wana vinyongo moyoni, wana mwaka jana alifanya mwaka jana, mwaka. Wewe unafikiri unakaa na mtu ambaye hatakosea kabisa? Amen. Mi bora ni mwache, nipate mwanamke mwingine, nipate mwanaume mwingine, nipate na mwingine. Utakayempata ndio majanga kuliko unayemwacha. Unajua ni vile hatufanyi rotation ya kubadilishana wanawake na wanaume. Yaani kwamba ule mzunguko ule kwamba tuseme wewe kaa naye wiki, okay, nani unampa mwenzako na. Kuna watu wangekaa naye siku mbili akasema, hey, nirudishie yule. Hey, hey. Sometime unamuona mume wako mkorofi, unamuona mume wako hafai kwa sababu hujawahi kutest wanaume wengine walivyo wasumbufu. Amen. Ndio. Ndio maana nawashangaga wanawake, utasikia anamwambia mume wake, wanaume wenzako hawako hivyo, uliwahi kuishi nao?
Uliwahi kukaa nao lini? Mimi nilikuwa wa kwanza kuishi na wewe. Unasema wanaume wenzio hawako hivi. Ulikaa nao mwaka gani? Ungejua wanaume wengine ndio majanga, bora ya huyo mume wako. Hujawahi kuona mama unasimulia mwanamke mwenzako habari ya mateso unayopata kutoka kwa mume wako. Yule unayemsimulia anakuangalia sasa, kumbe moyoni anasema ningekupa wa kwangu ungekufa kabisa. Huwezi kuona uzuri wa mwenzio kwa sababu gani? Uko naye. Unawatamani watu wana pretend barabarani humo wanashikana mikono, unasema watu wanapendana, watu wanapendana. Ujui yaliyoko ndani. Bora huyo mume wako, mshukuru Mungu, Mungu aliyekupa. Bora huyo uliyezaa naye watoto, tulia naye. Hayo matatizo mengine ambayo anasumbua na nini ni binadamu. Ndio maana tunakufundisha hapa umsome. Amen. Ili asikutese. Kwa hiyo tukasema wanadamu wanataka ukae nao ukiwa sahihi, hata kama wao hawako sahihi. Wao wakikosea wanataka wasamehewe. Wewe ukikosea hawataki kukusamehe. Sasa ulifanya makusudi, ulifanya nini? Ndio binadamu tunaoishi nao. Wanataka wewe uwe perfect wakati wao hawako hivi. Jambo lingine la tatu ambalo tumesema, nazungumza hayo kwa sababu mnakuja kama mgao wa umeme. Waliokuwepo asubuhi wengine hawapo leo, wengine wamekuja wengine. Tumesema la tatu, unaishi na binadamu ambao hawatabiriki. Yaani alivyo leo sivyo atakavyokuwa kesho. Hawatabiriki binadamu hawa. Leo anatabasamu, kesho amenuna, kesho yuko hivi, kesho. Ndio maana unakuta mume wako mpaka leo humfahamu vizuri, mke wako mpaka leo unasema yani huyu mwanamke asomeki, aeleweki. Ndivyo binadamu walivyo. Kuna siku nafurahi, baada ya masaa machache mdomo uko hapo. Kuna wakati mnaelewana mle ndani, mnagonga na kugonga, baada ya masaa machache amenuna huyo. Mpaka unajiuliza sasa huyu anataka nini? Hawatabiriki. Ndio maana nisema uwe na saikolojia ya kumsoma mwenzako. Ukiona sura inaonekana kama haisomeki hivi, achana nayo, mwache kwa muda. Ukiona sura imerudi, sawa. Asubuhi nimewaambia wamama, sio kila wakati wa kuomba hela kwa mume wako. Wakati mwingine jifanye kama huna shida nazo, kwa sababu umeiona sura hii leo haiombeki leo. Kausha. Kuna wakati unamuona amechangamka, yuko vizuri, hapo ndio muombe na za kesho. Kwa sababu hujui kesho atakuwa tofauti, atakuwa namna gani. Yaani hapo mwambie baba nani, una yamboga? Ah, yamboga. Mwambie hii ni ya leo. Kwa nini usitoe tu mapema ya kesho nisikusumbue? Kumbe unajihami kwamba kesho sijajua tamukaje. Amen. Yaani ukiona mke wako amechangamuka, ndio tumbukiza mahitaji yako. Ukiona kako kwenye mudi mzuri, mwambie nataka kuoga maji. Oh, kweli ni ya moto. Okay, lakini sio ya moto tu, unikangie na mayai baadaye. Unaweka na appointment za baadaye, maana saa hizi yuko vizuri. Unasema una present mahitaji yako yote, sawa sawa, basi naanza na maji, nitafuata na mayai, nitafuata na hiki, maana yuko vizuri. Kwa sababu usipo present akiwa vizuri, baadaye ni mwingine kabisa. Wangapi wanakaa wawili watatu kwenye familia na kuendelea? Yaani umeolewa au una watoto au unakaa na ndugu. Punga mikono kama unakaa na watu. Unakaa na watu? Au uko peke yako? Unakaa na watu. Unawafahamu? Si unajuaga kabisa mume wangu leo hakuingiliki leo. Mke wangu leo sijui nini kimemsibu. Katoto kangu leo. Maana hata watoto wetu wenyewe kuna wakati unakaona hakapo kwenye mood. Kache kabisa ukasiguse vyombo, katakumalizia chupa. Kache tu useme tu leo kacheze, kacheze. Usiseme hata unune utaosha. Ataosha. Lakini angalia vitakavyorudi. Vina ngeu kama vimetoka Ukraine kupigana vita. Amevigongesha huko kweli kweli. Kwa sababu ulimpa kipindi ambacho akili haijafanya nini.
Unakasoma katoto aka kakukatuma saizi, aka katoto achana nako, ngoja niende nikachukue tu. Unakajua. Shida ndio iko hapo, watu hatusomani. Unaanza kumchokoza mtu, unaona tu kabisa mvua inataka kunyesha, badala ya kutafuta mwamvuli we unaanza unanuna nini? Unanuna nini? Unachokitafuta utakipata. Utakipata unachokiamsha. Yaani mtu kabisa anaonekana mvua inataka kushuka ya mawe, alafu we unamchokoza. We tumesema kule Tanzania kuna barabara moja wenyeji wamefuga punda, inaitwa Minjingu. Barabara ya Minjingu hapo wamefuga punda. Wale punda hawakwepi magari. Yaani akikaa kwenye barabara akiona unakuja pi ndo anakuchungulia kwamba nigonge, kinigonga mimi nitakufa na kigari chako kitapondeka na wewe utaenda kuanguka. Kwa hiyo unamwambia tu, hey, punda wa Minjingu nimekuona. Unajipunguzia tu mwendo, unamkwepa, unaenda na safari. Kuliko kuweka kikao kujadiliana naye. Hasa we punda, husikii honi, wewe punda, unaliona gari, wewe unachelewa safari, wewe pita nenda. Kwa hiyo kuna wakati unamuona tu mume wangu leo ni punda wa Minjingu. Pita tu pembeni, enda. Baadaye akitulia ndo namwambia mume wangu pale 1 2 3 haikuwa sawa. Unajua tu kichwa sijui kilikuwaje. Na amekaa sawa. Unamfokea punda wa Minjingu yuko barabarani. Utasababisha ajali ya moyo wako kujeruhiwa. Utajeruhiwa moyo wako. Tena kuna mioyo ikijeruhiwa kupona mwezi. Mwezi kama mama kamechukia, kalijeruhiwa. Kumbe ungepita pembeni. Amen. Kuna wakati unaona tu kabisa aka kamama leo nikapunda kaminjingu. Unamwambia niwekee maji bafuni. We, nifanye. Ambia, punda wa Minjingu nimekuona, mikono ninayo. Weka maji kwenye sufuria, washa jiko la gesi, chemusha, yakichemuka weka kwenye dishi, kaoge, vaa safi. Tu, una amani. Kuliko kwanza siku hizi una kiburi, unisikilize. We, utaharibu moyo wako. Punda wa Minjingu, pita pembeni. Sijui kama mnanielewa. Sio kila wakati mke wako atapika chai. Sio kila wakati mke wako atakupashia chakula. Sio kila wakati atafua. Kuna wakati anakaa punda wa Minjingu. Pika mwenyewe, fua mwenyewe, fanya. Akirudi akakaa sawa, atakupikia tu. Hey, sasa hapa mchungaji ndo simuelewi kabisa. Yaani mke wangu kabisa, mke wangu kabisa. Mimi nazungumza wewe unayetaka familia yako mkae kwa amani. Lakini kama unataka familia yako iwe Russia na Ukraine, endelea. Unataka kuwa Israeli na Gaza, sawa. Lakini kama unataka familia yako iwe na amani, ndio maana wakati naanza semina nilisema sio kila vita tunashinda kwa kushinda. Vita zingine tunashinda kwa kushindwa. Yaani unakubali kushindwa ili yaishe. Watu watasema, hey, huyu mwanamke amemshika masikio. Hey, tumemkuta nafua. Hey, tumemkuta nafanyaje? Pote na pote humo ndani mko wawili. Nime mwenzangu punda wa Minjingu, ngoja nipite huko. Safari iendelee, shughuli iendelee, maisha yaendelee. Kwani vitu vingine ukifanya unafikiri ndio hutakuwa mwanaume? Saa nyingine shetani analeta ukorofi tu, unaiona sebule imechafuka. Tena shetani akitaka kutafuta moyo wako, hata kama tu kuna tumatope kidogo, unaona kama sebule banda la ng'ombe. Hai. Hai. Anazumu matakataka yanaonekana mengi. Sasa mwambie shetani, nimekuona. Unataka kupitia kwa kama hunipati. Unachukua lile la kudekia. Unasema shetani, sideki sebule na kudeki wewe. Na kudeki. Unataka nikosane na mke wangu lini saidia kutoa mahali? Kwenda huko shetani. Unamudeki, unamfikisha kule mlango, unasema kwenda. Mke wangu umeshindaje? Hey, umeamua kudeki mwenyewe. Leo nimesoma, nimeona nifanye mazoezi kidogo. Mazoezi ya mgongo kuliko kwenda jimu nikalipe hela wakati kuna jimu iko hapa ambayo nainama nainuka nainama nainuka, silipi hela, nimesafisha nyumba yangu.
Umeona hiyo mke wangu, tugonge. Umemshinda punda wa minjingu. Amen. Ndio. Yaani vitu vingine unavishinda kirahisi. Shetani anakutegea, anafikiri utafeli, anashangaa umetokea mlango wa pili. Uko salama. Nasema siwezi kukosana na mke wangu kwa sababu tu ya kasebule akajasafishwa. Siwezi kukosana na mke wangu eti chai imechelewa. Siwezi kukosana na mke wangu kwa sababu ya vitu vidogo namna hii ambavyo na uwezo navyo. Kwani mimi nikifanya kuna shida gani? Saa nyingine ukiona tu kabisa aka kamama kamekaa mkao wa kapunda ka minjingu, unamwambia mke wangu leo tulia, napika chai mimi, unywe na wewe chai yangu. Tulia. Kumbe nasema nimekuona punda wa minjingu, unipati hapa. Unachemsha kachai kako, unamletea, unamkorogea na kwenye kikombe. Ndio kupita pembeni unamkorogea, naambia kunywa vipi, sukari niongeze au? Unakuta hata kama ni nani kasura kameanza. Unakuta tayari umekakunjurua kasura kake, kamekunjuruka. Hey. Wanaume, mko tayari kugonga punda au kupita pembeni? Mtapita pembeni. Mtakuwa tayari kupika, kufua, kufanya nini, kusaidia watoto ikibidi, ili kumkwepa punda wa wapi? Wamama wamesema we hawawezi. Lakini mimi ngoja niwaambie ukweli, niwaambie ukweli. Hawa wanaume wanajidai ni Wakongo, desturi, mila ni waongo. Hawa wanaume nikiwakuta Marekani wanafua, wanapika, kwani Ukongo wanakuwa wameuacha wapi? Nawaambia ukweli, hawa wote hawa tukiwaletea ndege hapa iwabebe, iwapeleke Marekani, watafua, watapika, wataogesha watoto, watafanya shughuli yote. Hiki kiburi wanakipata kwa kuwa wako hapa Kenya. Wanakifanya kwa sababu wako Kongo. Ndio wanasema mila ya Kikongo, mila ya Kikongo. Haleluya. Na wengine wananifuatilia huko, Wakongo walio Marekani, Wakongo walio Uingereza, Wakongo walio Canada, semeni hamfui. Semeni hamupiki. Hamsafishi nyumba. Hasa wewe unayeniangalia wewe. Yaani haya yote walikuwa wanayafanya, wanadeka kwa sababu wako hapa. Wanaume, sijui kama mnanielewa ninachokisema. Yaani mafundisho yangu sio ya kuvuruga sijui ndoa zenu. Mafundisho yangu natamani wanandoa waenjoy. Natamani familia ziwe na furaha. Natamani yani muishi kwa kupendana, yani kila mmoja awe na amani. Hakuna kitu mimi kinaniumiza kama kuona watu wanaumizana. Sipendi. Natamani watu mfurahi. Mimi hakuna kitu na enjoy kimoyoni nikikuta watu wako wanaongea vizuri na mke wake, wanakaa, wanajadili mambo yao. Tutoto hata kimya, tunaongea na baba yenu. Yaani wako hapo wana nini Nafurahi. Yaani hiyo ndio furaha yangu. Dua yangu ni mwombayo Mungu siku na mchana, ni kutaka wanafamilia waishi kwa amani. Na kama amani inaweza ikapatikana kwa wewe mwanaume kujishusha, jishushe tu amani ipatikane. Jishushe tu ukae vizuri na mwenzako. Ubavu kama unakuondolea furaha kwenye nyumba, hasa huo ubavu unakusaidia nini? Unakusaidia nini? Unaposema hey, yani mimi wakute, alafu huna amani na ndoa yako. Lini utakapo enjoy?
Nilisema jana hapa, lini ambapo utacheza na mwenzako? Lini? Lini utakapo enjoy kwamba na mimi niko na mwenzangu? Yaani mnaishi kama mko ofisini, ofisi ya kijeshi. Yaani kila kitu ni kuamrishana chai. Mama analeta na hii hapa. Yaani mle ndani yani ni kama jeshi. Hai. Wakicheza, huo ni watu wakifurahi. Eti wa mama, mnacheza na waume zenu? Wengine wanasema we, naanzaje? Jitu lenyewe linakaa hapo kama mdoli wa kuzia nguo, unalianzia wapi? Lakini kuna michezo ya wapenda nao. Hamwezi saa nyingine kucheza mbele ya watoto, lakini mnaweza kucheza chumbani huko, mnashikana masikio, mnapigana mito, mnafanya nini, mnafurahi. Shika pua ya mwenzako, mwenzio anajisikia. Mnafanyana masaji ya uongo. Unafinya finya mwenzio mgongo, unafanyana masaji ya uongo hapo. Unatafuta viupele kwenye mgongo wake, aka kameiva. Aka. Yeye amelala kama maiti ya mwaka jana. Ndio vitu vinavyowafanya wakati mwingine watu wanawahi kutoka kazini, kwa sababu kule nyumbani anapokelewa. Nyumbani anaona mpaka mwenzio unampigia, uko wapi? Niko nimekukumbuka, kwa sababu kuna vimichezo mnacheza. Hasa nyie wa mama mnahamisha michezo yote mmepeleka kwa watoto. Watoto ndio mnarusha. Mimi ndio nabaki kuwa ndugu mtazamaji. Nasindikiza. Nafikiria ukimaliza kurusha mtoto utakuja kunirusha. Hamna. Halo. Punga mikono kama uko hapa. Muko hapa? Jamani, haya masomo sio mimi, ni wa mama. Ndio walioleta na wakatoa na kichwa cha kunilimiti. Kinasema apatae mke apata mke apata tuchema. Halafu kuna mwishoni kuna kaneno kazuri sana. Kanasemaje? Mmesahau wenyewe wenyewe. Anajipatia sifa kwa nani? Sasa ndoa ikiwa inasumbua, kuna sifa kwa Bwana hapo? Kwa hiyo ndio hiyo, unaishi na kiumbe kisichotabirika, kinachobadilika kama kinyonga. Lazima ujue hilo. Lazima ujue kumsoma mwenzako kwamba huyu kinyonga sasa wa bluu. Na akiwa wa bluu, ngoja arudi awe wa kijani. Hatabiriki. Lakini jambo lingine ambalo niseme leo kwa dakika chache hizi tumalize. Uko tayari? Kwa dakika chache hizi. Amen. Tukifika saa 12 mnaweza? Hamtakuwa mmechoka? Wangapi wanasema tutaweza mchungaji? Na tumepokea maoni pia kwamba kuna watu hawasikii vizuri Kiswahili. Mtatusamehe tu. Inabidi niende Kongo nikafanye tuition nijifunze hiyo Murugamba. Nijifunze huko Burundi, Rwanda. Si lugha ndio hizo hizo zinaingiliana. Nijifunze huko na mimi nikitoka hapa niwaambie murakoze murichani, murakoze chani, mpaka na Kiha. Kwa hiyo point ambayo nataka kuongea leo, ambayo kama hatuja nani, na mjue kesho asubuhi nina somo tofauti, ni somo la ibada. Amen. Alafu jioni ndio tutamalizia kufanya summary ya haya tuliyojifunza, tutaongezea mengine. Amen. Si jioni tutakuwepo kesho, si ndio tunaagana kesho? Tunaagana kesho jioni. Kwa kesho asubuhi nitakuwa na somo la ibada. Hata kama husali hapa, kwani ukija mara moja tu kuna shida gani? Ndio utakuwa umehama kanisa? Unakuja tu. Tuna nani wote pamoja, tunasali wote.
Baadaye unarudi. Ukiwa mchungaji wako mkali ana wasiwasi na sadaka, mpe mapema. Asubuhi mpe sadaka, unakuja kusali huko ili awe na amani. Si ugomvi ndio huko hapo. Ulisali wapi? Wa kule. Anaogopa tu kusema ulitoa au kutoa. Ukisoma familia ya Adam, Mwanzo mlango ule wa 4, anaeleza habari ya familia ya nani? Ya Adam. Kwamba Adam alikuwa na watoto, lakini waliojulikana sana ni watoto wangapi? Wawili, kwa sababu ya sifa zao. Wa kwanza ambaye anajulikana sana ni nani? Kaini. Kaini kwa nini anajulikana? Nilikuwa nawaambia watu wengi huko Tanzania, nikasema Kaini ni kati ya watoto waliohubiriwa sana katika Biblia kwa sababu ya tabia zake. Tabia za Kaini zinafiti kila uovu. Yaani ukitaka kuhubiri watu waovu, Kaini huwezi kumwacha. Kwa sababu ukihubiri wabairi wa sadaka, utamfundisha habari za Kaini. Ukitaka kuhubiri majitu yenye wivu, Kaini. Ukitaka kuhubiri watu wauaji, Kaini. Ukitaka kuhubiri majitu hayana huruma, Kaini. Ukitaka kuhubiri, yani anafiti kila matendo maovu. Muulize jirani yako, wewe unafiti kwenye mema? Watu wanakutolea mifano kwenye maovu. Wanakutolea kwenye mifano gani? Si unajua kuna waumini ambao anafiti kila eneo la shida. Kila eneo la shida anafiti. Jamani, msiwe wachelevu wa ibada kama wanamtaja yeye. Msiwe wabairi wa kutoa kama wanakutaja wewe. Msiwe na miguu mizito ya step kama wanakutaja wewe. Sijui wavivu wa mazoezi kama wanakutaja wewe. Yaani wewe. Yaani kila kaeneo kama tatizo kanisani, wewe ndio unatolewa mfano. Lakini wako watu ambao wanatolewa mifano kwenye mambo mema. Mwe watoaji kama wanakutaja wewe. Jitume kwenye kazi ya Bwana kama wanakutaja wewe. Yaani unataja kwenye mema mema. Wewe unatajwa wapi? Kaini alikuwa anatajwa kwenye mabovu matupu. Kwa sababu gani? Ya hii ambayo nataka kusema kidogo jioni ya leo, ambayo tutamalizia kesho. Moja ya vitu ambavyo vinawasumbua watu, ukisoma kitabu kile cha Mwanzo mlango ule wa 4, ukianza mstari wa kwanza mpaka 15, ni mistari mingi ambayo sitaki kuisoma yote. Mwanzo moja, Mwanzo mlango wa 4 mstari wa kwanza mpaka 10 na ngapi? 15. Kile ni kisa kinahusu habari za Kaini na Abeli, si ndio? Kwamba Kaini alikuwa mkulima, Abeli alikuwa mfugaji. Lakini kila mmoja alitoa kulingana na kazi yake. Walitoa kwa uaminifu, hawakuwa wabairi. Na hawa watu wote walitumia madhabahu moja kutoa. Ndio maana Kaini alikuwa anaona moshi wa mdogo wako unafanyaje? Unapokelewa, wa kwako unakataliwa. Maana yake walikuwa area moja. Maana yake ingekuwa lugha ya sasa tungesema walikuwa kanisa moja. Tungesema walisali kwenye kanisa moja. Lakini pamoja na kusali kanisa moja, kwa sababu Kaini msimuone kama alikuwa mpagani, alikuwa anamwabudu Mungu, tena sio miungu, Mungu wa mbinguni. Ndio maana Mungu anasema kwenye kile ule mstari wa 5 anasema bali Kaini hakumtakabali, yani Mungu, wala sadaka yake. Kaini akaghadhibika, uso wake ukafanyaje? Ukakunjamana. Bwana akamwambia, na ukiangalia ile Bwana ni B kubwa, maana yake Bwana Mungu wa mbinguni akamwambia Kaini, kwa nini una ghadhabu? Kwa nini uso wako unakunjamana? Kama ukitenda vema hautapata kibali. Usipotenda vema dhambi iko inafanyaje? Inakuotea na inakupasa ufanyeje? Uishinde. Mtu anayeonywa habari ya dhambi ni mtakatifu. Niliwaambia siku moja wale mnaofuatia mtandaoni, nikasema mwenye dhambi hatendi dhambi. Lugha ngumu. Mwenye dhambi hatendi nini? Dhambi, kwa sababu dhambi ni kwao. Unajua watu hamjanielewa. Ngoja nikupe mfano rahisi ili uelewe. Samaki anaroa maji.
Yaani unaweza ukamwonea samaki kwamba ameroa. Si ndio? Unaweza ukamwonea huruma. Kwa sababu samaki maji ni kwao. Ila yeye unamuonea huruma akiwa nchi kavu. Kwa sababu sio kwao. Akiwa kwenye maji haroi, ndio nyumbani. Ndio kwanza anaogelea. Kwa sababu yuko kwao. Kwa hiyo mwenye dhambi hatendi dhambi kwa sababu dhambi ni kwao. Yaani mtu aliyelala unasemaje ameanguka? Anaangukaje akiwa chini? Anayeanguka ni yule amefanya nini? Amesimama. Sasa anapoonywa Kaini kwamba usije ukatenda dhambi, maana alikuwa bado hajatenda dhambi, lakini alikuwa na wazo la dhambi, alikuwa na mimba ya dhambi. Ndio Mungu anamwambia unakokwenda yapasa ushinde. Amen. Ndio. Huwezi kusema maraya ametenda dhambi wakati umaraya ni sehemu ya maisha yake. Unanielewa mwana wa Mungu ninachokisema? Maana yangu ni hii kwamba kama Kaini Mungu alimuonya, lakini bado alikuwa anaumia na sadaka ya mdogo wake. Mwisho akasema ili Mungu akose vyote bora ni muue nani? Abeli. Lakini kitu gani kilipelekea kuua? Ndio kitu ambacho nataka kusema leo. Kuna kitu ambacho kiko kwenye maisha ya watu naoishi nao. Be careful. Mwanadamu wengi wana roho ya ubinafsi, roho ya kujijali wao, roho ya kutaka mambo yaende ya kwao ndio yawe sawa ya kwako. Kwa ndio maana utaishi na mtu kwenye familia, lakini kama ni mbinafsi atakutesa sana. Wamama hamjamuona unakaa na mwanaume mwenye hela ananunua nguo zake tu. Unamkuta mwanaume bila aibu ana nguo nyingi kuliko mke. Wakati kikawaida wanawake wanakuwa na nguo nyingi kuliko sisi. Yaani mwanaume ukiona una nguo nyingi kuliko mke wako, una matatizo. Kichwa chako hakiko sawa. Yaani ukiona mke wako na magauni machache, wewe una suti nyingi, una viatu vingi, una kila kitu kingi, yaani jipeleke hospital ukatibiwe. Wanaume, nani mwenye nguo nyingi, wewe na mke wako? Yaani wanapaswa hawa viumbe, kwa sababu hawa wanakaroka kutokulizika kuhusu mavazi. Mke wangu kuna wakati tunagombana, tukitaka kwenda kwenye mkutano, panga nguo, anasema hey, sijui kama nitazipata. Namuuliza kwa nini? Sina nguo. Wakati huo kuna mibegi, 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 mifurushi, mifurushi yote ya kwake, alafu bado anasema hana nguo. Kwa sababu wenzetu hawa wangetamani kila wiki ashone gauni. Ni maisha tu yanawashinda. Wangetamani yani awe na viatu, akifika pale kwenye kuangalia viatu awe na unguruma. Nivae. Lakini maisha tu yanawashinda. Amen. Ndio maana kama mwanaume una akili timamu, huna roho ya ubinafsi ndani, lazima mke wako atakuwa na nguo nyingi kuliko wewe. Lazima mke wako atakuwa na tumafuta futa futa twingi kuliko wewe. Sisi wanaume hatuna shida. Mimi naweza kuwa na kakopo kamoja tu kamafuta napaka naenda. Lakini hawa hey, tumakopo twingi utafikiri anatafuta dawa ya corona. Tumakopo. Ndio maana hakuna raha ya mwanamke ukitaka kumfurahisha, mnunulie meza yenye kioo, dressing table, kioo kikubwa hapo, mnunulie tu mafuta ugando, rosheni, twakunukia, twakunini, tupangane pale kwa kikaa. Anajiuliza nianzie wapi? Umemwekea vichanio vya kila namna, vile vikubwa, vidogo, vinini, viko hapo. Ndio anasikia raha akikaa pale, ndio yuko hapo.
Ndio raha ya mwanamke, apange magauni, akitaka kuvaa utafikia na chaguo la kununua. Ndio raha yao. Lakini ukiolewa na mwanaume binafsi, yeye ndo anakuwa na masuti mengi, we magauni ya kuhesabu. Wewe unakuwa na viatu viwili vitatu, yeye ana maviatu mpaka mengine anasahau. Ubinafsi. Ukiwa na mwanaume binafsi, ndio hawa ambao saa nyingine haleti nyama nyumbani, anaenda kuchoma kwa wachoma nyama, anarudi nyumbani na vijiti. Sasa mmepika nini hapa? Mboga za majani. Sijisikii leo. Binafsi. Wanamuuliza, unachoma nyama hapa, mke wako hayupo? Sasa hai, amepika maharage 100 ya pandi, amepika mboga za majani hazipandi. Yaani unataka kusema mke wako ndio sungura wa kula majani, wewe ni fisi wa kula nyama? Kama amepika mboga za majani, mwenye kufanya replacement, kubadili majani ya wenyama ni nani? Ubinafsi ndio unaotusumbua. Wamama niseme nisiseme? Si bishop ameniambia niseme sana leo kwa wanaume. Niseme. Ni wamama wangapi ambao mna magari mnajua kuendesha? Ina maana nyie hamuna miguu miwili, hamuna mikono, hamuna macho. Kwa nini hawawafundishi? Ubinafsi. Yaani anajisikia raha akiendesha yeye tu. Hawataki kuwapeleka shule, hawataki kufanya nini. Hivi nyie mnapopita barabarani kule wamama, mnajisikiaje? Unapishana na mwanamke mwenzako anaendesha. Wewe kila wakati unakaa upande wa kunani kule, unakaa kama kuku ameroa. Huwezi hata kupiga honi, huwezi hata kuongeza sauti. Ukigusa sauti ya redio, hey, hey, hey. Ukibamiza mlango, kimya, we, iwe milango inaharibika. Kwa hiyo inabidi ukae mle kama kuku ameroa na mvua. Alafu gari la kwenu la familia. Amen. Kwa nini hawafundishi? Ubinafsi. Kuna wamama wako kwenye familia hata kuwasha TV haruhusiwi. Anamsubiri mume arudi. Hey, umekuja vizuri utuwashie na TV. Hai. Kinachofanya mpaka anashindwa hata kukuambia jinsi ya kuwasha TV ni kitu gani? Ubinafsi. Familia nyingi kuna ubinafsi mkubwa unaendelea. Kila mtu anajijali yeye. Umewahi kuziona familia ambazo wana pesa lakini mama hajui kinachoendelea duniani. Yeye ni kuona surprise tu. Tumenunua uwanja. Hey, wapi? Nitakupeleka siku moja. Tumeanza ujenzi. Hey, kweli? Nimemwaga mawe. Hey, jamani, kweli? Wameanza kujenga. Jamani, hata sijawahi kufika, utapelekwa siku moja. Sasa unajiuliza, baba, mipango yako napanga na nani wewe? Kuna maneno nakosa ya kuongea, hamjanipa nauli mzee mkaninyima. Halo? Wanaume, tupeane tano. Mnawashirikishaga wake zenu mambo yenu? Au mnawafanya wanawake kama watoto wa nyumba? Kwamba na watoto wakubwa, wa kwanza ni mke wako. Kwamba hawa siwezi kukaa naye kikao, siwezi kumshirikisha, huyu ni kama mtoto. Mke sio mtu wa kukupa na surprise kila siku. Surprise zikizidi zinageuka kuwa dharau. Unapanga na nani mambo makubwa, mke wako yuko hapo. Hajui kinachoendelea duniani, uko hapo.
Mchungaji, mwanamke ni mke tu, mwanamke ni mke tu. Biblia imesema ni msaidizi. Kama ni msaidizi, unasaidiwa na nani sasa? Unasaidiwa na nani? Unapanga mradi mkubwa wa mamilioni, mke wako hajui. Hivi sometime wanaume ubinafsi unatuzidi mpaka tunawafanya wake zetu wakae kama mahouse boy, mahouse girl. Ndio maana tunaposema mtoke out mkapange mipango. Tutoto hapa tunawasumbua sumbua, aka kameshika magoti aka hey, twende pale stadium. Mnakaa mnaagiza hapo, mnapanga. Wewe ulikuwa unafikiri tutafute uwanja maeneo gani? Huku kuna foleni. Tutafute foleni. Labda kule. Hey, wanasema kuna vibaka. Kuna nini, kuna machokora. Mnakaa hapo mnapanga. Hata kama mama hazalishi shilingi hata moja, wazo lake ni la muhimu. Ajue upate baraka zake. Unasema nimshirikishe, anachangia ngapi? Nimshirikishe anahusika nini? Hiki ndio kiburi cha uzima ambacho wakati mwingine wanaume kinatusumbua. Amen. Mbona umebadilika sura upande huu? Mnabadilika nini sura? Mliniita wenyewe. Mimi niliandika barua hapa. Mimi ndio niliyeweka kichwa tufundishe mambo ya familia. Ni mimi. Si ninyi. Ndio nawaambia mambo familia. Si niliwaambia? Tutaongea mambo ya familia mpaka kesho jioni. Hata kama mwanaume hautabadilika, lakini uijue kweli, ujue nafanya kwa kiburi. Ujue kweli. Yaani sometime unamfanya mke wako kaonekane kama kanyangalika fulani tu kako hapo. Unajiamulia mambo yako tu, mambo yako tu. Akitaka kuuliza unataka kujua ili iwe nini? Ili iwe nini mkeo? Na wengine mnaniangalia mtandaoni hapo. Umenunua viwanja mke wako ajui. Umeweka maduka mke wako ajui. Una vimiradi mke wako ajui. Alafu nasema tuko mwili mmoja. Mwili gani haujui umevaa trouser ya aina gani? Mwili gani haujui kama umevaa nguo gani? Mwili unashirikiana. Amen. Tunaelewana wapendwa? Kuna watu wamechukia hapa, nasema kesho sitakuwepo. Sawa, wewe tumalizane leo. Yaani lengo la mafundisho haya uijue kweli. Na ukiijua kweli, Mungu akikusaidia ikuweke huru. Ufanye vitu kama mtu ambaye ni Mkristo. Hapa siongei na wapagani. Naongea na watu tunasema tunampenda Mungu, naongea na watu tunasema